Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na Zari Boss Lady. Design kama watu bwana, sasa hivi ndo naona wanaonekana kusumbua sumbua mitandaoni huko.
Bado au Juma Lokole kama kawaida yake, si unajua ni siku nyingi sana. Kwa maana yake hata kama Zari ameondoka bado yeye kawaida yake tutaendelea kuishi naye kumposti Zari kama kawaida yake. Mimi nilihisi Zari aliposema kwamba sasa hivi yeye na Mondi hawezi akawa wote na wala wasitegemee, yani hawezi akarudiana na Mondi kimapenzi, lakini wataendelea kuwa kama walezi wa watoto wao. Mimi niliamini kwamba Juma Lokole basi akasema kumbe iko hivi tena bosi wangu, manake hakuna matumaini ya kuwa naye, akapiga chini. Kumbe lakini sasa jamaa haachi, anaendelea
Yeah, basi unajua labda alipewa tu dora dora kidogo.
ni biashara. Sasa unajua alisema kwamba asante kwa zawadi.
Asante kwa zawadi.
Sasa si zawadi ya kuleta watoto, si zawadi alipewa kweli zawadi Juma Lokole hapa utakula au hatujui nini zawadi gani.
Na wenda na sita kumtupia madongo kwa sababu huwezi ukajua kesho bwana.
Kabisa mtu anaweza kubadilisha maamuzi yake. Leo akasema kwamba haiwezekani, alafu kaja tukamuona yuko kwa Mondi.
Iko kwa Mondi. Sasa amemposti hapa katika mwonekano wake huo, by the way ni picha ya zamani kidogo, na kusema kwamba eti Zari ndiyo African sweetheart.
Kama kuna Tanzania ni sweetheart, basi kuna African ambaye ndo anauliza sasa kama swali, eti Zari ndo African sweetheart eh?
Huyu hapa anasema kwamba da kapungua tena. Watu wanaanza kuulizana kapungua tena.
Wanaanza kuulizana maswali tena, sauti zikapungua na kupungua.
Hapana, ni picha za zamani.
Wanataka Juma Lokole aposti picha za sasa hivi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwa kweli Zari ni dawa ya wenye matumbo ya mchango.
Hatari sana kwamba ni dawa ya watu wenye michango ya matumbo.
Kwamba Zari ni dawa. Huyu mwingine anasema kwamba labda wa huko kijijini kwao Uganda kwa Museveni. Anasema kwamba hiko kibibi kuwa African sweetheart ina huu.
Mambo ni mazito sana ndugu yangu, mambo ni mazito.
Anasema kwamba hicho kibibi.
Labda kijijini kwao kule Uganda, lakini sio kwa wabongo.
Kwa sababu kwamba ndo hawezi kuwa sweetheart, kibibi kizee na vijana wapo.
Okay. Si hatari sana kwamba hawezi kushikiwa namba ambayo unataka kumpa Juma Lokole kwa sababu vijana wapo wengi sana.
Vijana wapo.
Kuna watoto wako chuo bana, kuna watoto wako mwaka wa kwanza chuo, kuna madada wale wako ni hatari sana.
Aga ni moto wale.
Kuna watoto wako form 4, form 1 ni wa moto wanakuja, alafu wanataka kumpa Zari the Boss Lady.
Huyu mwingine anasema kwamba kabisa nani anapinga?
Wanakataa.
Kwa sababu kwamba according to you Juma Lokole, not us. Kuna sasa kwamba Afrika yako sio hii tunaijua. Anasema kwamba African sweetheart ni dada yake na Chibu Hamisa Mobetto.
Dada yake na Chibu alimuita bro.
Hamisa si brother.
Nikamwambia bro, vipi kumeona nichelewesha mtoto aende shule au asiende? Kwa maana yake anashakuwa dadake na Diamond Platnumz.
Hata kama mwanamke anamuita bro.
Kama mtu anamuita bro, alafu umezaa naye, akamwambia sasa nikamwambia dai, oya bro, nikusubiri au mtoto aende shule? Kwa hiyo ikabidi anisubiri, akaja akanipitia njiani. Sasa watu ile kitendo cha kupitiwa njiani kwamba maana yake aka namsubiri njiani. La watu wana mambo.
Kama ni marufuku kukanyaga pale nyumbani.
Marufuku kuja nyumbani. Kwa hiyo bro akawa amempitia njiani, akawa ameenda.
So huyo hapa anasema kwamba huyo ndo African sweetheart.
Dadake na Mondi
Wewe mwingine anasema kwamba tafuta mlango wako wa kuingilia heaven Swaiba. Sasa kwamba Swaiba jamani, sasa kwamba una wivu ujielewe wewe. Unasema kwamba Insta imepoa jamani. Da, hakunogi kabisa toka Zari ameondoka.
toka Zari ameondoka. Hamna matukio mapya kwa sababu walikuwa na unajua ile mtoto anaonekana wapi?
Kipindi alikuwa anatuchemsha. Mara mtoto studio, mara mtoto wapi.
Yaani ile kuonekana tu Zari yupo Bongo na yupo na kina Mondi hivi. Yaani watu wanasema burudani, kila mtu atachukua picha na posti kwenye page yake anafanyeje. Kwa hiyo alikuwa amechangamsha.
Yeah.
Watu wanafurahia sana.
Lakini sasa hivi ameondoka.
Mambo yamekaa kimya, pamepoa.
Mambo yamekaa kimya.
Kama wanakwambia pamepoa kama vile goti la goti, si nyama ya goti, sasa ndo ya aje. Watu wanakulaga vitu vya ajabu. Nyama ya goti. Kwambia Insta imepoa kama nyama ya goti, sasa ndo nyama gani jamani?
Ongea sawa kwamba kwani Wema yuko wapi aisee? Huyu mwingine anasema kwamba Alikuja tukaona mwili. Stop fooling us.
Alikuja kuona kwa maana yake hiyo picha uliyoposti sio hiyo.
Kwamba hiyo picha uliyoposti sio muonekano wake huo.
Msione sisi wapuzi.
Tupostia sasa hivi.
Za sasa hivi alivyo.
Alafu useme je, ni African sweetheart
Au vipi? Maana posti picha ya zamani.
Au ni Tandale sweetheart.
Au pale kwa Madale. Ni wa nyumbani tu pale ule mtaa. Anaweza kuwa ni mrembo wa mtaa, lakini pale unakuta mtaa kuna pisi kali.
Au ni Mbezi Beach sweetheart.
Huenda.
Kunasa kwamba kumbe ndivyo hivyo. Kunasa kwamba halina ubishi hilo. Kunasa kwamba sema mwambie aje apate furniture kali kwa bei rahisi na nafuu.
Wanatangaza matangazo yao, wanataka pesa.
Huyu kwamba promo imeisha tayari, leta promo za mtoto wa P-Funk.
Kwa wameshampa promo Zari, muda wako umeisha. Kwa turudi tena kule tuendelee na maisha yetu ya kawaida.
Ndio maana jana wakasema haya Uchebe. Kazi kwenu sasa.
Endelea sasa kwamba walikuwa sema episode ya season ya Zari the Boss Lady imeenda kuisha. Tuliishia episode ya ngapi kwa Uchebe? Turudi kwetu kutoka maisha yetu ya kawaida.
Tuendelee.
Sisi tupo tunaita
Kina Harmonize, kina Alikiba, postini.
Sisi tutaendelea tutaleta habari kama kawaida kwa sababu sisi ni waandishi wa habari.
Kina Ibra, kina nani?
Kwa hiyo tunaleta habari kama kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo bana sisi sio kesi, burudani.
Sio kesi. Sisi vyovyote. Huyu mwingine anasema kwamba kwa kipi huko Sauzi anapokaa kuna mademu wazuri kuliko hata yeye.
Watu wanamkataa Juma Lokole.
Kwamba kwa kipi au Tanzania ni sweetheart.
Kwa kipi alichonacho cha tofauti, alafu tumwaminie kwamba ndo Tanzanian Sweet kweli? Hapana, umeshakataa.
Kwa sababu kwamba ndio ana sifa zote, so wengine viguu kama njiti.
Kwa mguu ndo sifa.
Mguu kama njiti ni nani sasa ndugu yangu?
Jamani. Mimi sijui ndugu yangu, no.
Labda unaogopa, labda mimi nimtaje.
Unaweza
Mimi nimtaje.
Mtaje, taje. Taje mguu kama njiti ufungwe ndugu yangu. Unamwambia
Sasa WEMA.
WEMA na miguu kama WEMA amefanyaje? Miguu kama nini? Ndugu yangu, wewe mdada watu
Yaani pale sasa ni comment pale.
kwamba nani aliyesema tu saga tumwe ndugu yangu, aleze wewe ule sikio unatamka ndo mshaona kwamba eti kamwambia mama yako ni mpumbavu. Katoto kaenda kasema mama, baba amesema wewe ni mpumbavu. Huyo mtoto anaanza kupigwa makofi kwa sababu tusi halitumwi, wewe ndio umenitukana.
Yaani sasa pale kwenye comment.
Wewe sasa na yeye hajawahi kuziona, amekusikia wewe hakuna, yeye hajasikia WEMA, amekusikia wewe unaongea kwamba WEMA na miguu.
Hata jana walitana together. Huyu mwingine anasema kwamba pambe tu si tunamkubali hata akiwa world sweetheart.
Wao ndio timu yao.
Sisi tunamkubali.
Wana fly vyovyote tu.
Anenepa konde.
Lakini walikuwa wana fly zaidi endapo angeendelea kuona Diamond, angeendelea kuwepo. Lakini sasa hayupo, ila wana fly tu hivyo hivyo, acha siku iende ipite.
Kigumu kigumu. Huyu anasema kwamba tukuulize wewe chawa wake, je, huyo ni African sweetheart? Kwa sababu kwamba she is. Anasema kwamba yes she is Juma. We mwenyewe unakubaliana na hilo au sio? Kwa sababu kwamba ndio, kwa sababu kwamba mnafiki wewe. Kwa sababu kwamba Zari wa Sauzi huyu. Lakini wa kibongo bongo.
Bongo bongo wanamjua wao. Mkono wanakwambia mkono ni mapaja mawili ya Mange Kimambi. Ni hatari sana. Ni moto.
Mkono tu. Kama
Kama mkono, kama mapaja ya Zari. Ya nani, ya Mange Kimambi?
Ya Mange Kimambi. Pamoja na Kama Story.
Kalima Story. Ni hatari.
Ni bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.